Msibani, sijui unaelewa? Ni yetu tuje tumuone marehemu Dida. Sijui unaelewa? Tumekuja hapa tunakula ubwabwa, sisi tumefuata ubwabwa hapa. Sio wenyewe ubwabwa nyumbani tunakula, sijui unaelewa? Kwanza sina hata nguvu ya kushikilia hii mic, hebu nishikilie kwanza maana nishavurugwa. Mnaelewa sijui waandishi? Tulikuwa tunataka tumuone Dida. Kama yeye ni Muislamu tushuhudie hata nanili jeneza lake. Sijui mnaelewa? Mimi sielewi. Tulitaka kwanza sio kisheria. Unaelewa? Yule ni Muislamu, itakiwa aje arudishwe nyumbani kwa sababu hata mama yake wakati anakufa, hata kama mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho sina fahamu, lakini tulimuona mama yake kaletwa nyumbani akaagwa, watu jeneza lake wakashuhudia kwamba mama yake kafa. Sijui mnaelewa? Tumeumia sisi kama sisi mashabiki, sisi majirani tumeumia.
Umeumia na nini?
Tumeumia kwa nini Dida hatujamuona? Na tumesikia kafa au hamtaki kutuamini kama tuhakikishe? Kwa nini watu mmetutoa nyumbani, tumekuja msibani na tumeambiwa msiba upo hapa, tumekuja huo msiba hatujauona. Kwa nini? Tumeumia, hapa ni kwao. Hata wewe marehemu mwenyewe kwa alipolala sidhani kama amependa. Hajapenda kabisa, msiba ilibidi urudi nyumbani. Sisi kama wananchi, sisi kama majirani, sisi kama ndo kila kitu, sisi kama mashabiki hatujapenda. Mtu amekuwa kama mgeni. Shika kwanza. Mtu amekuwa kama mgeni. Katoka huko South, sijui watu hajulikani, kakulia huko kaja hapa narudi nyumbani. Siamini kama Dida amekufa. Najua Dida yupo. Habari ndio hiyo. Kwa sababu gani sijaona jeneza lake?
Unaamini vipi wakati wametangaza kwamba amefariki?
Wametangaza, mbona hatujaona? Mbona hatujaona? Tungeona hata jeneza tungeamini kama mtu kafa.
Mazishi yanafanyika muda mchache hivi sasa kutoka Kisutu.
Kisutu sasa si wanawake haturuhusiwi kwenda.
Makaburi ya Kisutu.
Tungekuwa tunaruhusiwa tungeenda, tungesema tukahakikishe mtu kafa. Haya wanawake haturuhusiwi, inakuwaje?
Ulitaka mwili uje hapa nyumbani?
Uje hapa nyumbani wamtendee haki, afu ni pia ni sheria. Kwa nini mwili uishie uko juu juu? Kwa nini mwili uishie juu juu kwa kunguru kwa angani angani? Kwani yeye kwa kunguru? Yeye si binadamu na ana mji wake, ana nyumbani kwake. Mbona nyumbani nani mama yake alivyofariki msiba alileta nyumbani? Kwa nini yeye usimlete nyumbani? Hatujapenda. Hatujapenda.
Haujaridhishwa?
Sijalizishwa.
Familia yake unawaambiaje?
Yaani familia tunawaambia familia ya Dida hatujapenda, hatujapenda.
Familia yake.
Na isijirudie tena kwa mtu mwingine. Nyie Dida alikuwa ana vibe. Uwezo ukasikiliza redio nyingine. Mimi ikifika kipindi chake tu nawasha redio. Hata kama niko kazini, namwambia bosi tulia kwanza pembeni, namsikiliza Dida. Hakuna atakayeweza kuziba pengo la Dida. Niwaamini, yani niamini mimi.
Dida mashamshamu au Dida?
Dida mashamsham popote Times FM niko namfuatilia kwa Zepo Times FM mpaka tukaenda Clouds mpaka Wasafi. Mimi shabiki wake kindakindaki, afu jirani yake vile vile. Sijui mnaelewa. Jamani mimi nimeumia.
Chomoa kamera nje.
Jamani asanteni studio.